Huu ni ukurasa wa Instagram wa blogger maarufu kutokea Ghana anaitwa G Hyper, ambapo kwenye ukurasa huu kuna hii post ambayo alishare masaa takriban 11 iliyopita ikimuonesha mwimbaji wa muziki kutokea Ghana Shatta Wale pamoja na mrembo kutokea nchini Tanzania Malaika Cute wakiwa pamoja. Yani hapa wanaonekana wakiwa katika mjengo mkubwa sana kama mansion, nyuma kukiwa kuna swimming pool, afu wakiwa katika muonekano wa kimahaba. Yani hapa ambacho kinaonekana moja kwa moja ni kuwa Shatta Wale na Malaika Cute ni wapenzi, kwa sababu hii video inajieleza namna ambavyo Shatta Wale amemshika kiuno Malaika Cute, jinsi ambavyo Malaika Cute yupo comfortable kwa jamaa, anamkiss, kila mmoja anaonekana kwa comfortable kwa mwenzake, afu mambo yanajipa. Sasa kwenye hii post huyu G Hyper akasindikiza na maneno asemayo "Beautylicious and curvaceous Tanzanian socialite", akamtag Malaika Cute 55, "Connect with One Don Shatta Wale Nima in Ghana ahead of his high anticipated Safa album launch tomorrow." Yani maneno ambayo ameweza kuyatumia hapo hiyo beautylicious and curvaceous, yani kwamba namna ambavyo Malaika Cute amebarikiwa zile nyama katika maeneo husika, jinsi ambavyo amejichonga na kulitaja sasa jina lake kabisa, yani kumtag Malaika Cute. Amekutana na Shatta Wale kuelekea msanii huyu kuiachia albamu yake mpya inaitwa Safa, ambayo imekwisha kuwekwa wazi hata mwenyewe Shatta Wale kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa Ijumaa wiki hii albamu hii itatoka rasmi na utakuwa ni mfululizo wa albamu zake katika mwaka huu pekee baada ya Connect. Sasa reaction imekuwa ni kubwa sana kwa Ghana ambao ni muda mrefu hawajamuona Shatta Wale akiweka wazi mahusiano yake ya kimapenzi, na hii pia imekuwa ni surprise kwa sababu hata Malaika hatujaona muda mrefu akijihusisha na masuala ya mapenzi, hasa kuthibitishia umma kwamba yupo na nani, lakini hii ni video ambayo inajieleza yote. Sasa nitakusomea comments za mashabiki wa Ghana jinsi ambavyo wameweza kureact. Kwa mfano, huyu jamaa anaitwa Kwesinas akasema "She looks higher than the most high", kisha akatumia neno kali, yani kwamba anaonekana mkali zaidi ya wakali wote. Apian Salam akasema "It's been a long time Shatta Wale posted his queen. It don't finish be that", yani kwamba ni muda mrefu, hiki ni kitu ambacho walikuwa wakiona Shatta Wale akikifanya, kumposti mpenzi wake. Sasa kwenye posti kuna picha kama mbili ambazo huu blog amezishare ambazo zinamuonesha namna ambavyo Malaika Cute alivyo mrembo na jinsi ambavyo amevimba sehemu ambazo zinapaswa kuvimba. Sasa reaction ya mashabiki wa Shatta Wale imekuwa ni kubwa sana, huku wengine wakienda mbali na kusema kuwa kwa nini ameenda mbali, yani kumpata mrembo kama kutokea Tanzania, kwa sababu hata Ghana kuna warembo wakali tu, wengine wakiwataja majina kama Hajia Bintu na Abadhop, ya kwamba ni warembo ambao Shatta Wale ingependeza zaidi angeweza kuhusu nao kwa sababu wanatokea Ghana. Licha kuwa kuna wengine ambao pia alikuwa akimponda huyu Malaika Cute, for instance jamaa anaitwa Chris Big Fish akisema "I know this lady, she does hook up." Wengine pia akienda mbali na kusema kuwa kama ni kweli wapo kwenye mahusiano, basi inabidi awe makini hasa kwa kujilinda kwa matumizi ya kinga. Tazama video hii na ushushe komenti yako. Hii hapa ni SnS Management.